Kwa majina naitwa Amina Hamza Mohamed, ni mke na ni mama, lakini pia ni dada au ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watano. Nina background ya diploma in tax, lakini pia tukirudi nyuma kidogo 2016 kabla sijamaliza form 6, maisha yalibadilika kidogo kwa wazazi wangu. Yaani kiasi kwamba mpaka nilipomaliza chuo, I mean, nilipomaliza form 6 ilinifanya mimi nitafute ajira. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata ajira katika duka la watoto ambao nilikuwa nauza pale. Na kwa nini nilitafuta hiyo ajira? Kwa sababu ya kuweza kukimu, kuisaidia familia yangu, amini wadogo zangu ambao walikuwa wananitizama, lakini na pia wazazi wangu. Nakumbuka mwezi wa 8 wakati nikiwa niko kwenye ajira sasa, mwezi wa 8 nilipata kukutana na dada mmoja ambaye huyu dada alinionyesha biashara na alinionyesha hii kampuni jinsi gani nafanya kazi. Na kipindi hiko alivyonionyesha biashara nilipenda sana, na mpaka nilihudhuria katika mkutano wao mkubwa sana ulifanyika pale Ubungo, na nilipata kuona watu wengi waliofanikiwa. Lakini changamoto ilikuwa ni moja, nilikuwa sina mtaji. Na ubaya zaidi yule dada naye alinisahau. Na mwezi wa 11 Mwenyezi Mungu alinisaidia tena nikakutana na dada tena mwingine ambaye huyo dada anaitwa Warda Sharif. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha naye siku hiyo, kwa sababu bila yeye kukutana naye siku hiyo mimi maisha yangu yasingebadilika mpaka sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinionyesha tena biashara jinsi inavyofanyika, na nikamwambia situation yangu ilikuwa ni ile ile, mtaji. Akanielekeza jinsi gani ya kuanza hata bila mtaji, na from there nilianza biashara ndani ya miezi 3. Namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kuachieve vitu vingi sana, kwa sababu cha kwanza nyumbani kwetu tulipohamia kulikuwa tumehamia ni kama nyumba ambayo ilikuwa ni gofu tu kutokana na changamoto ambayo ilikuwa inatukumba. Ila niliweza kurudisha mabati, I mean kutengeneza madirisha yote, na nyumbani kwetu nikaweka kabisa na sakafu vizuri. Hii ilinipa mimi hamasa zaidi, lakini pia ndani ya miezi hiyo mitatu nilijilipia hostel pale IFM. Vizuri zaidi ni kwamba mimi nimeolewa, na katika kuolewa kwangu mimi na mume wangu tumeoana katika umri ambao ni mdogo, ambao tulikuwa tujaanza maisha vizuri. So tulikuwa tunaishi nyumbani kwa wazazi, lakini katika mwaka mmoja tu tuliamua kuhamia nyumba yetu wenyewe, tukawa tunaishi wenyewe nyumba yetu. Lakini pia ukiangalia katika maisha yoyote, mimi na mume wangu na mtoto wangu wote, maisha yetu wote tunategemea hii kampuni na hii biashara. So ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametusimamia na ametusaidia sana. Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi mtoto wangu yuko chuo, shule, I mean, na namfundisha au namsomesha kupitia hii kampuni na biashara hii hii. Na kikubwa zaidi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ninashika, naendelea kushika maisha ya watu wengine, vijana kama mimi ambao wanaanza kipindi ambacho walikuwa wanasoma tu, lakini vijana kama mimi ambao na pia wamama kama mimi ambao ni vijana tu wako nyumbani na hawana kitu kingine cha kuweza kufanya. So jambo la kumshauri kila mmoja ni kwamba unapopewa fursa, angalia kwanza inakufaa wewe kama wewe. Lakini kingine, unapopewa fursa ifanyie kazi, utajifunza huko ulipo. Yani utajifunza ukiwa unaifanyia kazi, kwa sababu hata mimi ningesikiliza watu pia nisingefanya mpaka sasa hivi. Kwa sababu nilivyoambiwa biashara, mamangu ndo wa kwanza kumpelekea hii biashara, kumpelekea hii idea ya biashara. Lakini yeye ndo alinikwamisha kwanza, akaniambia, akanipa obstacle nyingine, yani akanipa mambo mengine ambayo nisingeweza kuifanya biashara. Lakini mimi nilijiangalia mimi kama mimi. Nilijiangalia mimi kama mimi kwa sababu gani? Niliona mimi ndo wa kwanza na mimi ndo natakiwa nibadilishe maisha haya ambayo familia yangu inayokumba. So wewe nakushauri ni kwamba ukipewa fursa ifanyie kazi kwa sababu
Naitwa Medios Julius na nafanya biashara na kampuni ya Forever Living Products mwaka wa 3 sasa, na biashara ya Forever Living nilikutana nao nikiwa chuo mwaka wa kwanza.